Na Kiingereza ndio lugha ya kufundishia masomo yote isipokuwa Kiswahili. Zamani tulisoma zamani kidogo kulikuwa na siasa ilikuwa ni civics, sasa hivi siasa ilikuwa ni Kiswahili, kwa hiyo ni lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tulikuwa na masomo haya mawili kwa Kiswahili, wangapi unapumua. Sasa kupumulia hakuna cha kupumulia, ni kwenye Kiswahili peke yake. Kiingereza fizikia, mathematics Kiingereza, history Kiingereza, English Kiingereza, historia Kiingereza na kemia Kiingereza, geography Kiingereza, agriculture Kiingereza, literature Kiingereza. Nini maana yake? Ni lazima walimu waweze kuwa na uwezo wa kumudu hilo somo. Watoto hawajui grammar, sarufi kwa Kiswahili sarufi. Hawajui grammar, tenses watoto hawajui, hata mwalimu mwenyewe tense hajui. Huo ndio ukweli. Kama hujui, utamjuzaje mwingine asiyejua? Nendeni mkafanye ushirikiano, utafiti huko mashuleni. Tafuteni mwalimu anayeweza kufundisha somo la Kiingereza vizuri, akaleta motisha kwa watoto wetu, wakapenda somo la Kiingereza, wakajua namna ya kujieleza, wakasoma vitabu. Na Kiingereza ukijua lazima usome vitabu. Watoto hawasomi vitabu. Novel siku hizi hamna. Novel zipo. Mnasoma novel? Jamani, tuambiane ukweli Mungu. Novel zipo. Novel zipo. Hey, novel zishafutika. Zimebaki kwenye mitandao humu ndani. Humu. Na humu akisaka kusoma novel inampeleka kwenye picha ya humu.